Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Hebu sema Musa, alafu sema Yesu. Hapa mwandishi wa Waebrania anasema Yesu amekuja kwa mfano kama ule ambao Musa aliuonyesha. Twende mstari wa 3. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Wanafanana, lakini Yesu ana utukufu mwingi zaidi. Kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Amen. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana, Musa kama mtumishi, Kristo kama mwana. Hebu sema Musa kama mtumishi, Kristo kama mwana. Haleluya. Mwandishi wa Waebrania anaendelea kufafanusha tofauti zao. Wanafanana aina ya utumishi uliowaleta wote ni ukombozi, kuwatoa watu utumwani, kuwaweka huru, kuwapeleka mahali Mungu anataka. Lakini Yesu ana utukufu kuliko Musa. Alafu Musa alikuwa mtumishi, Yesu alikuja kama mwana pekee wa Mungu aliye hai. Amen. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kumbe Kristo akae ndani yetu ili tuwe nyumba yake na tudumu kuwa hivyo. Kuna condition, kuna sharti limewekwa hapo, lazima tushikamane na ujasiri wetu. Ndio maana kuna sehemu inasema wenye haki ni jasiri kama simba. Ushikamane na ujasiri ulionayo na fahari ya taraja, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tushikamane na hiyo kitu na tutadumu kuwa nyumba ya Mungu, na Mungu atadhihirika ndani yetu na atadhihirika kupitia sisi.